Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha ameruhusu maisha yaendelee.
Kama kawaida. Tunaishi mara moja.
Kweli.
Kwa manake mambo ya chuki nini vitu kama vile unaamua tu unachagua wewe upitie njia gani, kwamba uishi maisha gani.
Kweli. Kweli.
Unajua ukiamua kuishi maisha ya msongo wa mawazo ni wewe mwenyewe. Na ukiamua kwamba mimi bana sitaki kuishi na stress yoyote kama kuna matatizo fulani sitaki, unaamua kuishi mwenyewe kwa furaha. Kwa maana Tanasha na yeye anaamua kuishi maisha yake mwenyewe, kujipa furaha kwamba raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa.
Kwa manake hajatuambia sasa hela vipi sasa au amekaushia?
Labda Diamond ameshaweka mambo sawa. Anaweza kuweka mambo sawa nini?
Hujaona update yoyote labda huko mitandaoni labda ambayo inamhusu Tanasha, labda ameiposti Tanasha?
Hapana.
Da.
Kwamba kuhusiana na labda na maisha ya NJ kwa ujumla. NJ sijui hapana, sijaona kitu chochote.
Kwa hiyo tofauti na hii hamna.
Hakuna kitu chochote kinachomhusu Tanasha Donna Oketch.
Da. Bwana Tanasha anaendelea na hapa kuna picha ambayo ameposti akiwa chumbani kwake. So kama ambavyo tunaona hapo, kwa pembeni pia hapo utaona kitanda, lakini kwa mbele hivi utaona kabati, au sio? Hapa ni chumbani hapa ndugu yangu.
Hapo ni kama chumbani, lakini ni kwake, yani kifupi ni kwake.
Hapa kwake. Mimi kwake aga naangaliaga chini.
Wasije wakasema watu hilo si ni tiles hizo, si ni nini?
Chini tu hapo unaona kabisa kwamba hapa yuko nyumbani kwake hapa.
Hapo ni kwake. Tushaga tutakuja aje abadilishe, maana tumeshapakalili watu sasa, ni bila watu aweke malumalu zingine. Lakini hizo tumeshazizoea.
So Tanasha bwana akiwa chumbani kwake hapo amepiga picha bwana. Nani ameingia chumbani kwake na kupiga au Jocelyn eti au?
Unaweza hata NJ tu anaweza kama sasa ameshafikia uwezo wa kupiga picha.
Nani ameingia chumbani kwake Tanasha bwana? Au shemeji mwingine nani?
Si unajua anapewa Tanasha akai peke yake, unajua ana yule rafiki yake ambaye ni Jocelyn, yule Jocelyn. Kwa hiyo lazima, ndio maana hata ukimwona ameondoka ameenda sehemu fulani, nyumbani panabaki na mtoto anabaki yuko pale. Kwa hiyo wale mpige picha, hata majirani unakuta hata uko ni muda hata jioni jioni mpige kumtembelea. Hebu nipige picha hapo, nimeweza kuoga hapa nini kidogo, napiga picha.
Ile ni post.
Unajua kupiga picha umeweza kuoga inatoka vizuri sana. Kwa hapo Tanasha kama umeweza kuoga, amejilemba fresh nini, sema nipige picha.
Tanasha bwana akaja akaposti na kusema kwamba not your ordinary girl. Anasema if you really think I'm done, sit back and relax.
Okay.
Kama unadhani kwamba nimemaliza, kaa nyuma, kaa alafu upumzike aisee.
Na upumzike. Okay.
Baada ya kuandika hivyo, huyu hapa wa kwanza akaja akamwambia kwamba please, anaitwa Michelle, shabiki sana wa 2gether. Anasema kwamba please Tanasha wangu, please Tanasha wangu, achana na Diamond, achana naye Mondi, tafuta mwanaume material wako.
Okay. Anamshauri sasa kwamba matilio wako.
Tafuta mwanaume material, husband material wako.
Kwani amemwambia au ndo haka ujumbe kwa kwamba kama unadhani nimeshamaliza, kaa pembeni na utulie. Huenda anawezekana mwambia Diamond kwamba matatizo yanakuja.
Kwa bado nitazidi kupeleka moto.
Kwamba sasa yeye kama nisi labda nimepumzika sasa kukupelekea moto, nimefanya tu hiki na hiki, unahisi kama nimemaliza, subiri saa moto nakuja.
Subiri.
Kwa maana yake tukaona Diamond anapelekwa hata mahakamani kwa ujumbe huo. Hashtag kama unahisi kama nimemalizana na wewe, kaa pembeni kwanza upumzike, lakini moto unaokuja ni wa hatari sana.
Tanasha bwana aje ampeleke sasa mahakamani tu.
Sasa mpeleke mahakamani kupotezana muda huo.
Iwe kisheria.
Ni swala la kumpigia hata Mama Dangote au mwambie mama bana, au Mama Dangote naye atasema kama mwanangu, sasa unaomba hizo pesa zote, mwanangu anazitoa wapi? Hana biashara yoyote. Yeye ni msanii, ni mwimbaji, show siku hizi hamna. Hela anatoa wapi mwanangu?
Ya sawa kwamba Tanasha, umetumia nini kuondoa tumbo la uzazi dada? Anatumiaga yale ma product yake ala, sio?
Tumbo la mikunjo, unajua ukishajifungua kidogo tumbo lina badilika fulani hivi. So ukiwa kama sio star ndugu yangu, changamoto sana.
Lakini pia wanasema na mazoezi. Mazoezi, ukifanya mazoezi kidogo unasaidia tumbo.
Tumbo linarudi.
Tumbo linakuwa fresh.
Linakaza.
Kuna wengine ambao wanakuwa sawa kabisa.
Kwamba tumbo lile okay.
Kwa fresh kabisa. Umeingia sawa kwamba Tanasha umetulia. Umetulia sana mama. Sio kama yule niliyemposti mimi.
Sio kama ile post nani?
Sijui anasema kwamba Tanasha umetulia sana mama, sio kama yule niliyemposti mimi.
Kwa maana yake labda kadem kake
Anajiita mfungua kodi.
au Hamisa.
Anasema kwamba Tanasha umetulia, sio kama yule niliyompost mimi, labda mwingine eti.
Labda ni Hamisa aliyempost au mtu mwingine.
Okay. Ya, huyu hapa mwingine anasema kwamba ndege bwakani. Ndege bwakani au ndege mwakani. Kwa sababu kwamba luku ni moto. Kwamba outlook ile, au sio?
Okay.
Kwamba luku ni moto. Sasa ameandika luku, ameandika ile luku kabisa, luku ya umeme.
Muonekano ya umeme. Luku hia.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Hapa naona matangazo ya nguvu za kiume kama yote. Sasa kwamba fikirieni ya kesho jamani, kwa Mola wenu mtasema nini mbele yake?
Kwa kukaa hivyo.
Kwa kukaa hivyo.
Je, unawatia watu katika vishawishi, vitamaa, unajikuta unatenda dhambi.
Alafu manake
Kwa hiyo usije kuwa chanzo.
basi unamuona Tanasha amependeza kabisa hapo. Wanasema tumbo sijui kufanya fanyaje. Hiyo nakuta ni mazoezi na product fulani fulani ambazo mtu unakuta unazitumia kwa tumbo linakuwa
Sio kwamba hapo ni edit nini kidogo na unakaa sawa, lakini ukiona live lazima zile zinakuwa gepu kwa gepu.
hamna, ziko vizuri, yuko vizuri.
Okay.
Yuko vizuri. Sasa kwamba badala mshike vitabu vya Allah, nyie mnashika vya shetani.
Hatari sana watu mashia wahubiri wachungaji wa Insta.
Sasa kwamba beautiful house, I love it. Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba ambaye alishatumika, kwamba ambaye ilishatumika sasa yupo parking. Jamaa leti alishatumika sasa hivi yuko parking.
Sasa yuko parking kapakiwa.
Nani? Tanasha Donna Oketch.
Hatari sana watu wanadharau jamani.
Acha.
Eti ambaye ishatumika. Wangapi? Mbona watu wanapenda sana kuwataki watu, lakini ndio tabia yake yuko hivyo.
Kwa sasa kwamba Tanasha hivyo ni boy au girl? Mapigo pigo yake anamchanganya.
Siku moja moja waga anavaa hivyo, anajiachia maswali makubwa, na sio siku zote, ni mara moja moja yani anajitoka. Yani yeye maana yake mzoee katika muonekano tofauti tofauti. Msimzoee katika staili moja kwamba anaweza kavaa hivi, akavaa sketi, akavaa yani zote zote, yani yeye ana fit, anakaa poa.
Kwa sababu kwamba sometimes kuna vitu ukiviacha ndo vinakuwa OG zaidi.
Kwa Tanasha ameshakuwa OG. Kwa sababu Mondi alimwacha. Kwa sababu kama ni tamaa unaweza kutamani tena useme da nirudi naye mtoto anazidi kuwa moto. Lakini ndio hivyo ushaga mwaga maji.
Huyu mwingine anasema kwamba you are so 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 beautiful. Maso mengi. Kwa sababu kwamba Tanasha wa moto. Kwa sababu kwamba top Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba Tanasha you are so bright. But you hardly smile. Huyu mwingine anasema kwamba you are looking so beautiful. Kwa sababu kwamba hi my dear, how was the day? Bwana, hizo ni comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.